Tayib, tumesema tutaingia peponi insha Allah, semeni amin. Kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna nafasi hata ndogo ya kudai mbele ya Mungu kwamba lazima tuingie, tumeswali, tumefunga, Mungu ametuneemesha na neema nyingi sisi. Tuweza kukompea neema za Mungu alizotupa na matendo yetu. Haya, tumesema pale mwanzo ummati Muhammad miaka yetu ni mingapi? 60 ama 70, sio? Haya, tufanye 70. Tufanye 70. Tutoe 20 ya kulala katika umri wetu, ile kulala kwetu tutoe miaka 20. Tabaki mingapi? Tutoe 20 ya utotoni, ule kucheza nini, hujabalighi hapo miaka 15, 20, kwenda huko na huko. Tabaki mingapi? 30. Miaka 30 hapo nitakuachia wewe mwenyewe kile cha kukitoa. Sawa? Maana ikiwa ni swala yachukua dakika ngapi? 10. Swala tano dakika 50. Kwenye masaa 24 ukitoa dakika 50 umebakisha masaa mangapi? Haya, tufanye isali moja kwenye swala, tabaki masaa 23. Masaa 23 si ndio maisha hayo? Sasa wewe jaza mwenyewe umefanya nini hao masaa 25? TikTok utaipa dakika ngapi? Masaa mangapi? Facebook, WhatsApp, Netflix, kuangalia movie, kwenda kukaa maskani kunywa kahawa na wenzako, kusafiri, kuingia choni na mengine mengi, na kila mmoja ajua muda wake mwingi aupeleka wapi. Hebu tukate kate hizo, tutabakiwa tena miaka 10 sisi ya kusema hii 10 kweli ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Ndio tukiwaambia tutaingia kwa rehema zake Allah, nafikiri baada ya hapo huwezi kukataa kwamba hatuna ya kwenda kudai kwamba ile pepo ni haki yetu, tumefanya. Hatujafanya lolote sisi. Tutarudi pale pale kwamba tutaingia kwa rehema za nani? Zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna hadithi Mwenyezi Mungu asema, ewe mwanadamu, ewe mwanadamu, lo utanijia na madhambi mengi mfano wa mchanga, lakini unijie na imani, tauhid, ukufanya shirki, naweza kukupa msamaha, nitakupa msamaha mfano wa hayo madhambi yako yote. Tumeelewana Waislamu? Narudi pale pale sasa niwaulize, kwenye maandalizi ya kwenda kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, ni maandalizi gani yafaa turakiz zaidi, tuyafocus zaidi, tushikamane nao, tuone kwamba hayo ndio maandalizi muhimu zaidi. Maandalizi mengine hata yakawa na kasoro na mapungufu, ipo tamaa ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna maandalizi fulani hayo yakikosekaniwa huponyoki kwenye jahannam, hata uweje. Sheikh amesema maandalizi ya kwanza ni sala. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala ndio mafungamano ya mja na Mola wake. As-salatu imadu din. Je, mtu ameacha swala ana dini tena? Kuna hadithi yasema kwamba siku ya Kiyama amali ya kwanza mwanadamu atakayehesabiwa ni nini? Ikifaulu swala na mengine yamefaulu. Swala ikifeli na mengine. Sasa we huna hata hiyo swala, tariku sala. Kwa hiyo maandalizi ambayo yafaa tuyape kipaumbele na muhimu zaidi kwanza ni hii alaka yetu na Allah katika ibada hii ya sala. Safiri mjini, nenda angani, baharini, wapi, una kazi, swala usiwache. Mzima, mgonjwa, unajua swala haina udhur, sah? Haina udhur. Ah, nitalipa, unajua nina kazi kidogo hapa mimi, acha nimalize shughuli zangu. Swala ina shughuli. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Hadha awalan. Mtu akienda mbele ya Mwenyezi Mungu bila sala, Hana salama. Ya pili, naam, at-tauba wal istighfar. La, sio okay. Taban mwanadamu atakiwa atubie kabla ya kufa kwake na alete istighfar, lakini madamu wewe ni mu'min, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu mu'min, hata una makasoro, ile imani yako Mungu aweza kukurehemu, kwamba anayekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu mathalan na madhambi na baadhi ya mazuri, huyu tutamhukumu vipi? Huyu yuko katika mashiatullah, Mungu akitaka atamsamehe na akitaka, lakini kuna jambo ukenda nalo hilo huna cha kusamehewa wewe. Allah, jazakallah khair. Tena hii ilikuwa ndo tuanze nayo kabla ya swala, kwamba twende mbele ya Mungu na sisi tumempwekesha yeye, twende na bitaka ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tauhid. Ukifa na shirki bila ya tauba hapa duniani, kabla hujatubia ukafa na ushirikina wako, huna salama. Wa innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Sasa baadhi yetu tutasema labda hii ni ya wale mushrikuna wa Quraish na hawa wanaabudu Yesu na nini. Kila atakayekufa na shirki yoyote, na hapa ndo penye matatizo. Sisi baadhi ya Waislamu ukitaka ukweli tufanya shirki. Wapo Waislamu wengi wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachukua sifa za Mungu wakimpa haki ya Mungu, wanampa kiumbe kingine chochote kile utakachokifikiria wewe, jini, mzimu, sijui nani, mti, na unaamini kabisa hii ataniponya, atanidhuru, ataninufaisha, atanipa mtoto, na unamuomba hasa. Hadha shirki. Makureish waliambiwa semeni la ilaha illa Allah, walikubali ama walikataa? Wengi wao semeni la ilaha illa Allah, wengi wao walikubali ama walikataa? Bwana mnijibu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Makka na da'wa ya tauhid, qulu la ilaha illa Allah, akiambia watu wa Makka semeni la ilaha illa Allah. Nataka kujua wale watu wa Makka wengi wao walikubali la ilaha illa Allah ama walipinga? Ha? Walipinga. Kwa nini walipinga? Walifahamu maana yake wakapinga, ama hawakufahamu maana yake ndio wakapinga? Hawakufahamu. Mbona mmechanganyika? Wengine sema walifahamu, wengine sema hawakufahamu. Wanaosema hawakufahamu ndio maana wakaipinga wanyoshe mkono. Moja, mbili, kidogo sana. Wanaosema kwamba walifahamu na ndio wakapinga. Sasa nyinyi mlionyesha mkono ni wengi, nataka mmoja wenu anieleze vipi sasa. Vipi mtu afahamu kitu kisha apinge?
Sababu wao walikuwa la ilaha illallah, manake hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah pekee yake.
Yalla, sisi tuko na alim hapa, hapa tuko na mwanachuoni mashallah.
Na wao walikuwa na miungu yao mingine ambayo wanataka iabudu.
Mmesikia? Anasema kwa sababu ibada yao wao ilikuwa imesimama ya kuabudu masanamu, na wanaamini kwamba ile ndio miungu yao wanaowafanyia kila mambo yao. Yani mia ngapi kwenye Al-Kaaba? 360. Na maana ya la ilaha, sababu wao ni Waarabu, sio? Ukisema la ilaha, tukome hapo, tukome hapo. La ilaha maana yake nini? Hakuna, sio hakuna Mola tu wala hakuna Mungu. Yaani kama kusema kwa Kiswahili tutasema hivi, hakuna Mungu afaaye kuabudiwa. Kwa sababu neno ilah kwa Kiarabu ni anayeabudiwa, tofauti na Rabb, tofauti na neno Rabbun. Rabbu hata mwanadamu anaweza akapewa, lakini ilah ni la Mungu peke yake. Sasa ukisema la ilaha umekanusha kwamba hakuna kinachofaa kuabudiwa. Kwa hivyo wao walijua tukisema la ilaha ina maana ile miungu yetu 360 yote illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Tumefahamu? Hata Mungu atueleza namna ya Makureishi walivyosema, ajaala alihata ilahan wahida. Huyu Muhammad amekuja kufanya Miungu yote hii haifai, Mungu ni mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, jambo la ajabu hili. Ndio maana wakakataa. Sasa acha niwaambie sisi maajabu yetu. Wale walifahamu wakakataa, manake itakuwa haiendani na itikadi yao. Waislamu sisi leo baadhi yetu tumeikubali na hatukuifahamu. Si mngoje mfahamu kwanza. Waislamu sisi tofauti na Makureshi ni kwamba sisi leo tumeikubali, la tumekubali ama tukukubali, lakini hatukufahamu. Mbona mimi nasema hatukufahamu? Kwa sababu sisi tunasema la ilaha illa Allah, kisha tuenda kufanya vitendo vinavyokwenda kinyume na la ilaha illa Allah. Ni wazi kuonyesha sisi hatukufahamu. Kama tulifahamu kweli, kama wale Makureshi walikataa kwa sababu waliona sisi hatukubali, sisi lazima miungu yetu iabudu. Wewe uliukubali kwamba kweli Mungu ni mmoja na umeelewa hivyo, ilikuwa usiende kwa mizimu wala majini. Tumeelewana? Sasa atakaye kuondoka duniani na ushirikina hana salama mbele ya Allah. Kwa hivyo ikiwa kuna maandalizi makubwa jamani kwenye maisha yetu ya dunia, twende salama tukakutane na Mungu na msamaha na rehma zake na kuingizwa janna, tujiandaeni na tauhid. Tuondokeni duniani bila ya shirki na tushikamane na swala. Na la mwisho ambalo nalo ni muhimu zaidi, ndio tumalizie muhadhara wetu wa leo. Bila ya hivyo huna salama pia. Hilo lenyewe wallahi ni darsa nzima ya saa nyingine, lakini tutaifupisha tuieleze kwa ufupi. Kitu gani Muislamu anafaa ajiandae ili aende salama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala? Naam. Birrul walidain yote inaingia kwenye neno moja. Hizo birrul walidain zote, yani nataka mtu anipe kwa ujumla. Akhlaq. Mashaallah. Akhlaq. Na nini maana ya akhlaq tunayokusudia hapa? Kuishi na watu vizuri. Mweza kuona kuishi na watu vizuri jambo. Naam. Naam. Kuishi na watu vizuri ni dalili ya kwenda mahali pazuri. Haikupita jeneza siku moja Mtume akasema wajabat. Kisha likapita lingine akasema nini? Wajabat. Na nyote mmesikiliza hii hadithi, sivyo? Kisha wakamuuliza, ya Rasulullah, kumepita jeneza ukasema wajabat, likapita lingine wajabat, tueleze maana yake ni nini? Akasema lile la kwanza mlilitaja vizuri, sio kulitaja jeneza, ni mlimtaja yule aliyekufa kwa wema, kwa uzuri, kwamba huyu mtu ni mtu mzuri, ni hivi na hivi na hivi. Wajabat, amewajibika kupata janna. Kwa nini? Antum shuhadaullahi ala khalqihi, nyinyi ndio mashahidi wa Mungu kwa viumbe vyake Allah. Kama nyinyi mmetoka ushuhuda kwamba huyu ni mtu mzuri, amewajibika kwenda janna. Na yule wa pili mlimtaja kwa uovu wake, kwa kuwa nyinyi mashahidi wa Mungu na mmemtaja kwa uovu, basi ni dalili kwamba huyu anakwenda wapi? Motoni. Na mimi sasa niwaulize, mnapomsifia mtu kwamba alikuwa ni mtu mzuri, mwamsifia kwa tabia zake ama kwa imani yake na ibada zake? Kwa tabia, ama sivyo? Waweza kumuona mtu amefariki, watu walia, kila umuonaye wasikitika yualia. Mimi nakuomba fanya hii siku moja, nenda ufanye, fuata wale wanaolia mmoja mmoja wale, jaribu kama watu watano sita, mwambie njoo, nakuona walia sana wewe, kinachokuliza nini Sheikh? Wallahi hakwambii subhanallah, huyu bwana alikuwa akiswali tahajjud bwana, alikuwa akisoma Qur'an kwa wingi huyu, alikuwa mashallah mtu wa itikadi nzuri, alikuwa mashallah. Hakwambii hivyo, atakwambia huyu mtu alikuwa jirani nzuri, huyu mtu alikuwa mtu wa kheri, huyu mtu alikuwa hafi mtu isipokuwa atakuja kushirikiana na wewe kuzika, huyu mtu hupati shida isipokuwa atakuja kuangalia, huyu mgonjwa isipokuwa, yani huyu mtu nimeishi naye bwana hakosani na mtu. Atataja nini? Akhlaq. Nasema sawa ama ni? Kwa sababu ibada zake mimi nusu nini? Wewe ukiswali Sheikh, mimi napata nini kwenye swala yako? Wewe ukifunga wanipa thawabu zako mimi? Ibada zako wewe hazinisaidii mimi. Mimi kama Muislamu jirani yako nafaidika na nini na wewe? Na akhlaq. Mtume wetu Muhammad, Mwenyezi Mungu alimsifu sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim. Haya, nenda ukamtazame aliishi vipi na watu, kuanzia mkewe na watoto, majirani, Waislamu mpaka usiokuwa Waislamu, na akatufundisha sisi tuwe hivyo. Kwa hivyo sisi ni mashahidi wa Mungu. Ikiwa kuna jambo twafaa kujiandaa nalo, shekhe, ni kuishi hapa duniani vizuri na watu, siwadhulumu, siwapige, siwapokonye haki zao, mali zao. Leo Waislamu tuishi na kudhulumiana tu shekhe. Wallahi, wallahi nasema, nenda mbele ya Mungu na mapungufu mengine ya baina yako na Mungu, ipo tamaa Mungu atakusamehe kama utakwenda bila shirki na swala zako. Lakini nenda mbele ya Mungu na swala zako, nenda mbele ya Mungu na ibada zote. Umefanya haji mara 100, umra si mara ngapi, kila siku umaliza msahafu Qur'ani, wewe mashallah saful awwal. Lakini wallahi nenda umedhulumu watu, kama utaokoka kesho siku ya Kiyama. Zingatieni hadithi ya Muflis. Mwaijua hadithi ya Muflis? Mshaisikia hadithi ya Muflis? Siku Mtume alikusanya masahaba zake akawauliza, mwamjua Muflis ni nani? Mtume, masahaba walimjibu nini? Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis ni yule hana kitu. Kumbe wao walikuwa wafikiria Mtume wauliza aliyefilisika kwenye dunia yani. Mtume akamwambia almuflisu fina, muflis kwetu sisi, yani kwa ufahamu wa dini yetu, ni yule atakayemjia Mungu siku ya Kiyama na nini? Na swala. Zitatajwa zile ibada zote, swala na sadaka na saumu, atakwenda na majabali ya thawabu. Lakini hebu nataka mimi siseme, sema nyinyi, lakini atakuja mbele ya Mungu amefanya nini? Ah? Amemtukana huyu, amempiga huyu, amemdhulumu huyu, amemwaga damu ya huyu. Sasa mimi nawauliza nyinyi, huyu mtu hakuwa na ibada, hakuwa na swala, hakuwa na saumu, kitu kilichokosekaniwa kwake ni nini? Akhlaq. Aliishi dhalim. Yeye maskini aliona kisha kuswali, enda haji na nini, yeye basi kwisha. Hakujali jirani, hakujali mama yake mzazi. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tushawaona watoto wanaowapeleka mama zao paka makotini kule. Mama yako mzazi unampeleka kotini, unamshtaki wewe, au unamfukuza nyumba sababu ya mke, mama yako mzazi. Ati kisha una sijida waswali swala zote na utakwenda mbele ya Mungu salama wewe. Mke wako umemdhulumu na wanao, majirani zako umewalia haki zao, ardhi za wenyewe umeziiba, urathi wa ndugu zako umezila wewe, dhulma za kila aina. Huyu hana salama, kwa sababu Mwenyezi Mungu Azza wa Jal ni mwadilifu. Ikiwa atakuingiza wewe peponi kwa sababu ya ibada zako, itakuwa amewadhulumu wengine, na Mwenyezi Mungu sifa yake hadhulumu. Haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama. Kwa hivyo Mungu atahukumu kiuadilifu. Angalieni hukumu ya Mungu atafanya nini? Itabidi zile thawabu zake zile swala na haji na si alifanya ibada, awalipe wale wote waliowadhulumu, kwa sababu kesho siku ya kiyama hakuna mali. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Atawalipa, atawalipa mpaka pesa zitafanya nini? Ile thawabu zake zitafanya nini? Zitaisha. Sasa ni muflis au si muflis? Na ikiwa bado watu wapo, watu wanakuja bado, na mimi ya Rabbi nilifanya hivi, na mimi nilifanya hivi, na mimi. Na hii ndio tabia ya mtu anapojifundisha kudhulumu, hastop. Wallahi, kama uraibu sasa, nataka kila mtu kumpokonya tu huyu. Na kudhulumu kuna aina nyingi, mpaka kutukana watu pia kudhulumu. Kuna wengine hujiita ni mashekhe, lakini akikaa kwenye mimbar hapa saa nzima toka hutaja watu, mtukana huyu akimtukana huyu, na ajiona yeye ana dini sana. Kwani zile aradhi za watu wafikiri ni bure? Watu watakushika koo kesho. Yaliyokuwemo yasiyokuwemo, bandika watu tu hivi na ni urongo. Na unajifanya ni shekhe wewe ueleze watu muhadhara. Saa nzima wewe muhadhara wako watukana watu tu. Wote wamo ndani hapo. Wote watakuwa muflis kesho yawm al-qiyama. Thawabu zikiisha, watachukuliwa wale waliobaki, wale wanaokuja kudai haki zao, wapunguziwe madhambi, upewe wewe. Thumma turiha fi nar. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa kuna mambo twafaa kurakiz kwenye uhai na umauti, ni namna ya kujiandaa tutakwenda vipi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndilo la muhimu zaidi kuliko kuogopa.
Au wewe mwenye kuzungumzia watu mauti, kuwatishia watu kwa kuwatajia mambo mpaka watu walie na nini, wape watu hope ya kufanya yaliyokuwa mazuri. Na maandalizi bora ni kama haya niliyokuambia, kuwa ni mtu wa tauhid. Ondoka uonane na Mungu, wewe huna shirki, shikamana na swala zako, ishi na watu vizuri, utakuwa ni mwenye kufaulu. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya mengi tuliyozungumza, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema, atusamehe madhambi yetu sisi na watoto wetu na wazazi wetu na waliotutangulia. Mwenyezi Mungu awarehemu, na sisi tuliobaki Mwenyezi Mungu atupe thabat katika kutenda mazuri, mauti yatufike na sisi ni watu wa tauhid na Mungu yupo radhi nasi. Neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.